Kansa ni nini? Kansa ni seli ambazo zimebadilika umbo na function, yani zinafanya kazi tofauti na ile iliyokusudiwa. Hiyo ni kansa. Kuna kansa inayosambaa na kansa ambayo ni uvimbe tu umekaa mahali fulani, benign na malignant. Malignant ni unwanted growth, ni uvimbe ambao hauhitajiki lakini upo. Kwa mfano fibroids, uterus, myoma, kuna kansa ya tezi, kuna tezi dume, kuna kansa za aina mbalimbali au uvimbe wa aina mbalimbali. Lakini tukija kwenye kansa inayosambaa, kwa mfano kansa ya kizazi, kuna kansa ya utumbo, kuna kansa ya mapafu, ya ini, ya mifupa, ya damu na sehemu nyingine yoyote ya kwenye mwili. Kwa hiyo mtu anapotumia stem cell, stem cell inafanya nini kwa wagonjwa hawa? Stem cell inaenda kutengeneza new cells, inatengeneza new cells kwa sababu stem cell ina recognize kwamba kuna upungufu mkubwa hapa wa cell. Kwa hiyo haitambui zile seli zilizoharibika, yenyewe inatengeneza cells mpya. Wakati cells mpya zinatengenezwa na cells za kansa pia zinaongezeka, hiyo tunakubali, lakini kasi ya kuongezeka kwa seli za kansa inakuwa ndogo ukilinganisha na kasi ya ongezeko la seli mpya. Na studies zinaonyesha au testimony zinaonyesha kwamba kansa inapungua stage moja nyuma baada ya mtu kutumia CRYSTAL CELL. Kwa mfano, kansa ina stages 1, 2, 3, 4. Mtu anapotumia CRYSTAL CELL akiwa na kansa stage 4, baada ya mwezi mmoja inakuwa na uwezo wa kumrudisha kansa stage 3 au kansa stage 2, na mwisho kansa inaondoka kabisa. Inaondoka kabisa. Kwa hiyo ule msemo ambao sisi tulikuwa tunasema kwamba kansa haina tiba, sasa hivi naona muda wake umefika. Kwa hiyo hiyo ni testimony nzuri sana ambazo ni tayari tumeshazipata Tanzania. Lakini hata kwenye uvimbe pia unaondoka taratibu kadiri mtu anavyoendelea kutumia CRYSTAL CELL na hatimaye kuondoka kabisa.